Hello, mambo vipi? Today I'm so excited kwa sababu tunazungumza kitu ambacho nina imani kila mmoja kinamgusa kwa namna moja ama nyingine. Leo tunazungumza kuhusiana na mapenzi, love, huba. Sasa tunazungumza katika nyanja ipi? Kuna mtu bwana hana amani na mahusiano yake, anahisi anaibiwa tu, anahisi penzi lake linamegwa, anahisi anasalitiwa muda na wakati wote, hisia zake zinamtuma hivyo, lakini bahati mbaya hahisi tu, alafu ananyamaza pengine no, anahisi na anamwambia mwenza wake, bibi unanisaliti, bibi unaniumiza, bibi unanipenda kweli, bibi niambie nini unapenda kutoka kwangu? Yaani muda na wakati wote haamini kama yupo sehemu sahihi kwenye mahusiano yake. Anahisi si sehemu inayomfit, anahisi si sehemu salama, anahisi mwenza wake anamuibia penzi lake. So mimi nikahisi hili swala haliwezi kuwa la kawaida, yaani kwamba ni akili tu za kawaida kwamba kila mtu, yaani muda na wakati wote ufikiri unasalitiwa alafu mimi nione ni jambo la kawaida. Hapana, na sio kwamba sijawahi kupitia kwenye hiyo situation, mimi nimewahi. Kasema hapana, tusaidiane bwana. Mwana saikolojia yangu yuko hapa, na uzuri natamani kumtumia kwenye mambo mengi sana sana sana, hususan kwenye mapenzi, na mapenzi ndio yanapelekea watu wanauana huko, wanachomana visu. Mtu anaamua kujinyonga, anaamua kutoka kabisa kwenye hii dunia eti kisa mapenzi. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata tiba nzuri kabisa kutoka kwa mwana saikolojia wangu Shani Nicholas. Nipo na Moses Muya, mwana saikolojia wangu kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mambo vipi?
Mungu mwema, tumekuja tena.
Hongera kwanza, umegrow, huna mashaka na uhusiano lako.
Asante sana. Nimepunguza msongo wa mawazo, mahusiano yangu yako vizuri.
Hongera sana.
Asante sana.
So kama ambavyo nilikwambia kwamba bwana, mapenzi sasa hivi ni issue ambayo inaleta shida sana kwa watu wengi, hususan ile hofu ya kwamba inawezekana nasalitiwa na vitu kama hivyo. Nikasema leo acha tukae tuongee kisaikolojia, wasiwasi hiyo, hofu hiyo, hisia hizo tunaweza tukazidefine kwa namna ipi kabla tujafika mbali zaidi?
Okay, swali zuri na mada ni mzuri sana.
Yeah, sure.
Hofu ni kawaida kwa binadamu, ni kawaida ya binadamu kuwa na hofu, lakini hofu inapozidi huo ni ugonjwa sasa. Kwa hiyo hata kama uko katika mahusiano, unapokuwa na hofu kubwa kuliko ile ya kawaida, huo ni ugonjwa, na unaweza ukapelekea mahusiano au wewe mwenyewe kujiona kwamba haufai, na mahusiano yanawezekana pia yakavunjika. Kwa hiyo kwa hali tu ya kawaida, hofu ni kawaida, ila inapozidi hiyo ni changamoto ya, ni ugonjwa ya.
Ugonjwa ni shida. Sasa kiujumla hizi hisia ambazo zinatokana na matukio ya sasa pengine, yeah, so natamani hapo kufahamu nini hasa ambacho kinamfanya mtu awe na hisia za mara kwa mara kwamba anasalitiwa, anaumizwa, anaibiwa penzi lake. Ni nini?
Sababu ziko nyingi, si sababu moja peke yake. Moja inawezekana ikawa maumivu ya kihisia. Inawezekana mtu huyu alishawahi kufanyiwa kitu kibaya kwenye mahusiano, alishawahi kusalitiwa mara ya kwanza, labda alitoa nguvu zake, pesa zake, muda wake na kila kitu, na akajitoa na yeye mwenyewe, lakini ghafla yule mtu ambaye alikuwa anampatia kila kitu akamsaliti.
Okay.
Kwa hiyo anapoingia sasa kwenye mahusiano mengine, kama nyuma baada ya kusalitiwa hajapona, anaweza kabisa akapata changamoto ya kupata ile hofu ya mara kwa mara ya kuuliza, bebi, unanipenda? Unanipenda kweli? Kwa siku unawezekana akauliza mara tano, unanipenda au unanipendea nini?
Naipendea nini?
Kitu gani ambacho wewe unaona kwamba kimekuridhisha katika mwili wangu, au kitu gani unakiona wewe kwako kimefanya nini unakipenda? Kwa hiyo inawezekana maumivu ya kihisia yule mtu ambaye amepitia. Lakini pia tunasema kitu kingine ni hofu ya kuachwa. Unajua kuna watu nature tu wanakuwa na ile hofu Ya kuachwa. Yaani wanaingia katika mahusiano lakini wanapata hofu kwamba mahusiano haya ninayoingia naweza nikaachwa. Kwa hiyo kila mara anakuwa anauliza kwa sababu ana ile hofu. Lakini pia kitu kingine ni malezi aliyolelewa kipindi cha nini? Cha utoto. Inawezekana kabisa huyu mtu akupewa malezi ya upendo.
Okay.
Wazazi wake hawakuwa wanamjali. Kwa hiyo sasa kutokana na yale mambo ya nyuma ya malezi yanaweza akapelekea hadi kwenye mahusiano yake yakawa hivyo hivyo.
Oh. Kwa hiyo upendo yale mapenzi kwake kama ni kitu yani cha
Yaani cha ghafla labda.
akawa anaona kama mbona anapendwa sana, yani hii dunia ipoje?
Yes. Kwa sababu gani? Hakupendwa huko mwanzo.
Mm.
Sasa anapokuja mdada au mkaka amekuja na spidi 120, 150, anakuwa na hofu, mimi mbona sijawahi kupendwa kiasi hichi?
Anakuwa na hofu. Okay.
Na huyu mbona ananimiminia mapenzi kiasi hichi? Ndio utakuta anaanza kuuliza, baby unanipenda? Mara 5, mara 10, mara 20 kwa siku. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni malezi, lakini pia wengine ni matarajio.
Yeah.
Ya matarajio. Unajua kila mmoja anakuwa na matarajio yake. Sasa yale matarajio yasipoendana na uhalisia, mtu anaanza kupata hofu. Inawezekana wewe unatazama movie nyingi za Kikorea, unaona watu wanapopendana, wanavyoleteana zawadi, wewe unadhani kwamba na wewe ukipata mtu atakuletea zawadi, lakini ghafla yule mtu akuletei zawadi.
Mm. Kuletee.
Kwa hiyo unaona sasa matarajio yale ya kwenye movie hayajaendana na uhalisia, unaanza kuuliza unanipenda?
Eh, kumbe hata wananunuliwa na magari.
Au maua umeletewa maua au na matarajio inawezekana pia ikawa kwa wazazi.
Hey! Mm.
Wewe umekulia katika familia ambayo wazazi wakirudi kazini wanakumbatiana, wanabebeana zawadi, na wewe umeenda na matarajio yale kwenye mahusiano, lakini ghafla umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye mambo hayo ana yeye si vitu vyake hivyo, amekulia katika familia ambayo haina hayo mambo.
Mm. Sio vitu vyake. Mm.
Kwa hiyo unaanza kusema mimi nidhani nikiingia kwenye mahusiano haya nitaenjoy, lakini ghafla unakuta tofauti, unakuta kama jamaa kutoka kanda fulani kule
Enjoy. Wanakaza tu yani hip hop, yani hakuna zile
hakuna yale mambo, masuala ya zawadi, masuala ya nini, na wewe matarajio yako ilikuwa ni kuletewa nini? Zawadi. Kwa hiyo unaona sasa haya bwana, mahusiano ndio unaanza kuuliza unanipenda kweli? Kwa hivyo pia vinaweza vikachangia mtu kupata wasiwasi kwamba anahisi kama anasalitiwa au apendwi.
yeah. Hapendwi, anasalitiwa.
Sawa?
Oh.
Lakini kingine cha kuongezea, mabadiliko ya tabia. Huyu mtu alikuwa ana kutafuta mara kwa mara, anakutumia meseji mara kwa mara, anakuletea vitu fulani, lakini ghafla hizo meseji hakuna tena.
Mm. Na hilo hata mimi lazima linichanganye.
Unaanza kusema sasa, da, kwa nini?
Kwa nini? Au kapata mwingine kapeleka.
Inawezekana kuna mwingine anawasiliana naye.
Au kashaanza kunichoka.
Exactly. Kwa hiyo sasa mtu anapata hisia kwamba huyu itakuwa anafanya nini? Ananisaliti.
Mm.
Ya, kwa hiyo hizo ndizo ambazo zinaweza zikasababisha huyu mtu kuwa na hisia hasi kwamba wewe unasalitiwa kila muda wote.
Okay.
Yeah.
Yeah, nimeelewa. Sasa tuzungumzie kwenye hisia hizi sasa ambazo zinatokana na matukio ya sasa au zinaweza kuwa na mizizi kwenye uzoefu wa zamani. Kwa mfano kama ulivyosema, inawezekana mtu huko nyuma alishaumizwa. Sasa hivi yani anaona kama huyu niliye naye ni sahihi kweli. Kuna utofauti gani kuwa makini kwenye mahusiano na kuleta wasiwasi? Unajua, wakati mimi naanza kumwambia babe, I think unanisaliti. Baby, mbona kama kuna kitu kipo sawa? Baby, mbona unaniibia? Sometimes sio nakuwa nahisi hizo sababu ulizozisema, ila nataka niweke umakini kwenye penzi langu, yaani ni ulinzi yaani najidefend, yaani sitaki kuumizwa. Kwao natengeneza umakini, nampa muda ili aendelee kunizingatia. Sasa kuna utofauti gani kati ya umakini na wasiwasi?
Okay. Umakini ni afya. Umakini ni afya. Wasiwasi Si afya.
Okay.
Mtu kumwambia kuwa makini unakoenda labda sokoni, kuwa makini unavyoenda sehemu fulani, kwamba anataka wewe yani ujilinde, uwe safe, na hiyo ni kawaida.
Uwe safe.
Lakini sasa wasiwasi, baada ya dakika 3 atakupigia simu, uko wapi?
Eh, mm. Na
Baada ya dakika 5 atakupigia simu. Sasa kwa bahati mbaya akikupigia simu mara ya kwanza ikawa inatumika, atasema tu labda yuko busy. Atakaa dakika 5 atakupigia tena, inatumika, atasema mama huyu itakuwa ameshaanza kunichiti huyu, sehemu salama.
atapiga tena. Mm. Kashafika sehemu salama.
Baada ya dakika 15 atapiga tena, akishapiga ikionekana kwamba inatumika, ataweka status people change.
Mm. Hey.
People change, alafu ataweka na kile kikopa kile cha kuvunjika kile,
Ya kwamba yani kashaumia.
nishaumiza tayari. Kumbe tu mtu alikuwa anaongea na baba yake, alikuwa anaongea na mama yake.
Mm.
Kwa hiyo huo ni wasiwasi ambao sio afya, lakini ile take care hiyo ni afya.
Mm. Okay.
Yeah.
Nilivyoelewa sasa ni kuna zile pale anatoka eh?
Mm.
Umakini. Okay babe, kazi njema.
Mm.
Kuwa makini, take care.
Yeah.
Kwenda au nikipigia simu, hello babe, umefika salama.
Mm.
Okay, kazi njema. Babe, ndo unaenda sasa. Kwamba yeye uko barabarani jua kuna wanawake. Yeye ni wewe nakuambia sweetheart. Akitembea kidogo tu uko na nani? Mbona toka umefika hujanipigia simu? Ushaanza.
Sasa hiyo sio afya, hiyo si afya.
Shoga.
Ile kuwa makini hiyo ni afya, kwamba unajua tu mida fulani utampigia mida fulani, mida fulani basi.
Yeah.
Lakini kila mara, kila mara, wewe unatakiwa ukamuone mwanasaikolojia wako.
Ya kwa kweli.
Eh.
Sasa nikupe scenario moja. First kuna mahusiano nimewahi kuingia ambayo sikumjua mtu.
Mm.
Yeah, niliingia kwenye mahusiano yakawa na muda mfupi tu kama wiki moja.
Mm.
Bahati mbaya mimi mwana saikolojia yangu nikipenda napenda kweli.
Mm.
Naisha mazima.
Unamimina yote.
Stuart Mohamed anajua.
Mm.
Naingia na nywele zangu na miwani fresh. Sasa nakumbuka hiyo siku mpenzi wangu alisafiri kikazi. Na nilikuwa najua kabisa kwamba amesafiri kikazi.
Mm.
Lakini kumbe alipofika kule mazingira yalikuwa tofauti. Kwa hiyo alikuwa very busy. Kwa hiyo toka alipofika hilo eneo hakuwa amekula, hakuwa hata amepata muda wa kupumzika. Kwa hiyo alikuwa busy sana. So mimi kwa sababu aliniaga anasafiri, alipofika hakunipigia simu kwamba amefika.
Mm.
Nikawa na hofu. Na nikwambie tu kweli ni kwamba kilichonisukuma nikaanza kutengeneza hofu ni kwa sababu nampenda. Kwa sababu najiuliza, why baby hanipigia niambie hata amefika na nini?
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kumpigia simu. Nilipiga simu sio chini ya simu 10, baba.
Mm.
10. Hashiki. Alafu hizo 10.
Ameiba figo.
Hizo 10 sio kwamba napiga, napiga natulia, napiga baada ya dakika 5 napiga tena.
Mm.
Alafu simu zinaambatana na message za lawama. Babe please, kwani umeenda huko hujaniambia hata umefika baby, jamani mimi na wasiwasi.
Mm. Mm.
Mbona kama unanifanyia mimi naumia? Hivi unajua mpaka alikuja, alikuta simu 10, message sio chini ya 20 za lawama, message kitabu.
Mm. Mm. Mm.
So that guy kwa sababu yeye hapendi malalamiko na nilikuwa bado sijamfahamu vizuri, ni wiki moja tu.
Mm.
Hakunijibu chochote. Ila alichokifanya aliniadhibu kwa siku 2 mbele bila kupokea simu wala kutuma message. Kwa hata alivyorudi kutoka safari hakuniambia.
Mm.
Kwa siku 2 mbele.
Mm.
Sasa hizo siku 2 mbele ndo nikapagawa hadi nikapata homa. Nikaendelea kuwaza kwa nini huyo mtu. Baadaye akaja akaniambia sasa tukae.
Mm.
Leo inabidi nikwambie mimi ni nani. Ni wiki moja tu tumefahamiana. Mimi nakuamini na natarajia uniamini.
Mm.
Nikikwambia nasafiri, weka akilini mwako kwamba huyu mtu atakuwa busy, hapokei simu, be positive. Ikitokea mimi sijashika simu siwaze kwamba niko, kwa sababu ilifika wakati nikamwambia kama una mwanamke wako ulikuwa unaenda kwani usingesema.
Mm. Mm.
Sasa alijisikia vibaya kwa sababu alikuwa amechoka sana.
Meseji kama zote. Mm. Mm.
Anatarajia kukuta message, baby hi, I wish umefika salama, pole nakupenda, ila akakuta ma message ya lawama.
Mm.
Kwa baadaye nilipokuja kukaa naye, nikaja kupata picha kwamba oh, kumbe mimi nilifanya makosa makubwa, nilijilaumu.
Mm. Mm.
Na baada ya kuambiwa sasa ndo nikabadilika, nikaonesha kwamba sasa I need to be positive hata kama sio desturi yangu.
Mm.
Nikaona kosa ambalo nilifanya. Kwa hiki unachoniambia leo kilinijenga na nilikumbuka kile ambacho kilitokea.
Yeah.